Welcome to Papa Ronah TV. I go by the name Happiness Lynn. Na kama bado hujasubscribe, please subscribe. Leo niko hapa na msanii ambaye anaitwa Mavainz TZ. Mavainz TZ all the way from Western. Tutakuwa tunapiga naye story. Mavin, ukoaje?
Niko salama sana, nashukuru.
Naona unakaa poa
Ah, nashukuru sana. Mungu anasaidia.
kabisa. Na tukianza na miguu, hiyo ni shilingi ngapi? Viatu ni shilingi ngapi?
Hiyo ni shilingi 2,000.
Na tukienda kwa trouser,
Trouser 1500.
T-shirt
T-shirt 1000.
Na chain,
Chain siwezi nikasema nilinunua pesa ngapi kwa sababu actually sikununua. Hii nilipewa na rafiki yangu mwingine hapo anaitwa Kan Classic. Alafu hii pia nilipewa na rafiki yangu mwingine. Alafu Kan Classic alinipea chain kisha akanipea na pete. Yeah.
Na tukienda kwa nywele.
Hapa sasa ndo kuna maneno. Hii ni pesa mingi. Siwezi nikapiga hesabu nikajua ni pesa ngapi kwa sababu naunda karibu kwa mwezi mara mbili. Naunda na 700, inategemea.
Okay, labda Mavainz TZ ni nani?
Yeah. Mavainz TZ ni msanii, mimi ni baba, mimi ni babu. Natokea Bungoma. Mimi actually nafanya muziki. Luhya love music, love songs za Kiluhya na mangoma zingine tofauti, lakini bado za Kiluhya tu. Kwa ufupi ni Luhya songs.
Labda ulianza muziki lini?
Muziki nimeanza kama namaliza class 8 ndo nimegundua kuwa naweza nikaimba. Hapo ndo maswali ndo nini zangu za kuimba zinaanza kukujia, mambo na mvuto katika muziki ya kuimba inaanza kunikujia. Lakini naanza kamili kurekodi nikiwa form 2 hapo.
Labda kuna changamoto ambayo umepitia kwenye hii safari ya muziki?
Wa changamoto katika maisha ya muziki mingi. Kitu ya kwanza, pesa. Inafaa kuwa nazo. Kitu ya pili, support. Unajua katika muziki kuna changamoto mingi. Kwanza pale kwa support, unapata hata rafiki yako wa karibu, wacha rafiki, hata ndugu yako peke yake anaweza kataa kuosha ngoma yako. Si yako nayo. Sasa unajua anataka ukitoa alafu anakuita na kwambia nifanyaje? Wewe nitumie, wewe unamtumia audio. Kumaanisha video ikishatoka, hata audio ikishatoka ukishaweka online, yeye ataenda online kwenda kuona. Kwa tayari si yako nayo. Anaenda online kuona nini na ako nayo. Hiyo ndo changamoto ya pili. Changamoto ya tatu, vita. Tunajua wasanii vitabia vyetu tuko nao hivyo. Vita mingi unapigwa huko na kule. Ila yote ni yote 9 10, Mungu anasaidia, tunasonga.
Labda wewe ukitaka kupea mtu kolabo unaangalianga nini kwa mtu ndo unampea kolabo?
Collabo. Unajua saa hizi penye niko, naamini kuwa niko naenda katika next level. Sasa ili niweze kupea collab, kwanza naangalia nguvu zako za kusukuma muziki. Unasukuma muziki vipi? Tukifanya collab mimi nitafaidika na nini? Tunaweza tukafanya collab ndio, lakini kupea collab, alafu nikwambie sasa wewe hiyo ngoma wewe nenda kaposti. Wewe posti ngoma ipate views 1000 in 1000 kwa mwezi mzima. Sasa utakuwa unanirudisha nyuma, nitakuwa na kuwaste, utakuwa unani waste kwanza. Sasa kwanza naangalia nguvu za kusukuma muziki. Kitu ya pili, naangalia venye unaimba, unaimba vipi? Unaimba venye inafaa, umeimba aje? Yaani kulingana venye unaimba, muziki yako inaenda na venye mimi nataka kama ni venye mimi nataka. So hizo ni moja kati ya vitu venye mimi naangalia katika kupeana collab.
Labda wewe na Star Kid mlipatana aje?
Sisi ni Twin Brothers.
Nini ma Twin Brothers?
Yes.
Tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja.
Ndio.
Oh, okay. Na labda nini unapenda kutoka kwa huyo ndugu yako?
Kutoka kwa ndugu yangu. Hey, mimi napenda karibu kila kitu. Mcheshi, mwandishi bora. Wakati tunaandika, kama for example tunaandika nyimbo, sisi tunakaa pamoja, ananiambia bro, hapa imba hivi, hapo umeenda chini kidogo, hapa inafaa ipande, ipandishe. Anajaribu kunipea hiyo dakika sauti gani ndio iweze kupanda vizuri ili isiniumize mimi mwenyewe. Unaona? Ili niweze kuweka ngoma flavor vizuri. Unajua lazima kama ni kupanda nipande vizuri, vitu kama hizo. Sasa hapo kwa uandishi yako sawa, masauti yako sawa, kusukuma kazi iko. Wacha nikwambie kitu kimoja. Haiwezi fanya collab kama sipo.
Mbona?
Kitu ya pili, haiwezi kuja kuperform kwenye show kama sipo. Show kulipo haiwezi kuja, rafiki, nakwambia ukweli. Haiwezi kubali kurekodi ngoma kama zipo. Kama for example kama mtu anataka tufanye ngoma, anamwambia akuja aniulize kama nakubali tufanye ngoma ama ikataliki.
Okay, na labda nikikuuliza labda una date, sijai kuona kama umeweka mahusiano kwenye mtandao, una date huyu msichana ama sijai kuona.
In love with all Luhya ladies.
Unapenda nini kwa Luhya? Unapenda nini?
Luhyas are very supportive. Kitu kimoja. Mimi naanza mziki kuimba mangoma yangu ya kwanza na release 2020, 2021 after nimemaliza shule, unapata. Lakini nilifanya ngoma za Kiswahili mingi. Na katika hizo ngoma zote unajua hakuna ngoma yenye ilishaenda viral. Lakini vile nilianza tu kuimba ngoma ya Kiluhya ya kwanza, yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Kumoyo. From nowhere watu, kuna jamaa yangu mwingine alitokea huko, sijui ako Amerika ama ako Canada, ako somewhere huko majuu. Mimi nashtukia tu anakuja anaitwa Mission Law. Amefanya challenge, mimi nashangaa nani yako na mafollowers wengi amefanya challenge hivyo. Nikaanzia hapo nikapush. Venye nafanya ngoma yangu ya pili inaitwa Buyanzi. Ilienda viral kwa sababu ya that kind of love yenye napata kutoka kwa Luhya ladies and Luhya people. Sasa hiyo ndo moja ya vitu napenda kutoka kwa Luhya. Na nawapenda sana, so uongo.
Na kama ukilinganisha miaka yako ya hapo nyuma na ya sasa, unaona kama kuna tofauti?
Wow. Niko 99.9% kama si 100, kuna tofauti kubwa.
Na miaka 3 mbeleni unajiona wapi?
Miaka ngapi?
3 mbeleni.
Miaka 3. Siwezi nikasema miaka 3 nitakuwa wapi kwa sababu mimi siwezi nikajirate kwa ufupi. Naweza nikasema nitakuwa at top 10 ama nitakuwa at level 10, na kumbe Mungu amepanga nikuwe at level 100. Sasa wacha mapenzi ya Mungu yatimie.
Okay, na unaweza tupatia acapella ya ile song ya Uluyani kwetu kuna napenda hiyo song sana.
Ati Uluyani kwetu kote kunasifika, Uluyani kwetu watoto wameumbika, Uluyani ndo kifika umeshafika, utakutana watoto wa kila rika, bahana wala ichi sura baby face yenye mabachinga.
Aha, napenda hiyo song sana.
Nashukuru sana.
Ya kabisa.
Yeah.
Na unaweza tupatia handle zako za social media, sema social media na jina tupate kama nani?
Social media. Okay, tunaanza na YouTube. YouTube naitwa Mavainz TZ. Tunaenda TikTok naitwa Mavainz TZ. Instagram naitwa Mavainz TZ. Facebook naitwa Mavainz TZ.
Na ujumbe wako kwa Waluhya, ujumbe kwa Waluhya.
Kwa Waluhya, oh, wanangu wa nyumbani wanawapenda sana. Kitu ninaweza nikamwambia kwanza, ninawapenda mara 100 kama sio 101. Nawapenda kabisa, waendelee kunisupport tu, alafu niko sure kwa tutafika mbali, we are taking the music to the next level. Mungu akisaidia tutafika mbali sana.
Okay, nashukuru kwa muda wako.
Nashukuru pia, Mungu akubariki.
Aya, asante.
Haya, poa.
Okay guys, nimekuwa nikipiga story na Mavainz TZ all the way from Western. Ni msanii ambaye anafanya poa kwa nyimbo zake zinavuma sana. Kama huja subscribe kwa hii channel, please subscribe.
Thank you so much.